Namna hii na mwingine ana cha namna hii. Kwa wale wasiooa na kwa wajane nasema hivi, ingekuwa vizuri wasioe, lakini kama hawawezi kujizuia, basi waoe na kuolewa, kwa maana ni afadhali kuoa au kuolewa kuliko kuwaka tamaa. That's what the Bible says. Now, kwa ule ujumbe ambao Paulo aliambiwa, anasema hivi tena katika mstari wa 10, kwa wale waliooana nawapa amri, si mimi ila ni Bwana, mke asitengane na mumewe. Na kuna watu wengine hapa wametengeneza kitanda huko, mwingine huko, mwingine anapika huko, wengine wanakaa kwa jikoni, mwingine mzee akija unajishughulisha mpaka saa 9 usiku, hutaki kuja karibu na yeye, na unajua ataondoka asubuhi. Sasa asubuhi akianza kuamsha unasema nililala late. Nani alikuambia uje kulala late? Bwana asifiwe. Ndio Paulo hapa anakataa. Mama mzee akija nyumbani umkaribishe. Wewe uangalie kama bwana yako anapotelea nje, ufanye study, uulize wale wamechukua bwana yako, mnafanyanga namna gani mpaka bwana yangu apotelea kweli? Kama wanatembea uchi, tena wewe tembea uchi. Kama wanapika chakula, wewe pika kizuri kushika kuliko cha chako. Sasa ni mwanamke kama wewe, mbona amekunyang'anya bwana? Kuna kasoro na wewe? Labda kwa nyumba hiyo, mdomo kwa bwana yako, mdomo kwa bwana yako, hana amani. Chakula ukiangalia hata hapa utaona wamama ni wazito kuliko wazee. Wazee ni wembamba. Niwape dakika moja, mcheck tu round, check tu round. Mniambie hapa wazito ni wamama au ni wazee? Sasa mama, wewe unakula chakula na mzee unamnyima chakula, atafanyaje kazi kama wewe? Yeye amekonda, wewe umenona, umenenepa, alafu unalalamika, oh, hafanyi kazi na umpi chakula. Wacha niwaachie. Biblia inasema hapa, mke asitengane na mumewe, lakini akitengana ni lazima akae bila kuolewa, ama sivyo apatane tena na mumewe, wala mume asimpe mkewe talaka. Alafu verse 12, lakini kwa wengine nasema si Bwana, ila ni mimi. Kama ndugu ana mke asiyeamini, naye huyo mke anakubali kuishi pamoja naye, basi asimwache. Naye mwanamke aaminie, kama ameolewa na mwanamume asiyeamini, na huyo mume anakubali kuishi naye, basi huyo mwanamke asimwache. Kwa maana huyo mume asiyeamini anatakaswa kupitia kwa mkewe, naye mke asiyeamini anatakaswa kupitia mumewe anayeamini. Kama isingalikuwa hivyo, watoto wenu wangalikuwa si safi, lakini ilivyo sasa wao ni watakatifu. Lakini kama yule asiyeamini akijitenga, basi afanye hivyo. Katika hali kama hiyo, mwanamke au mwanamume aaminie hafungwi, kwa sababu Mungu ametuita tuishi kwa amani. Wewe mke, unajuaje kama utamwokoa mumeo? Au wewe mume, unajuaje kama utamwokoa mkeo? Hii challenge tu ambayo somebody hapa Paulo anasema kama mmeoana watu wawili, tuseme hamkai dini moja, mwingine ako na dini nyingine na mwingine ako na dini nyingine, au mwingine Mkristo na mwingine sio Mkristo. Anasema hivi, Kama yule ambaye si wa dini yako.